Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, ameweza kukiandika bwana kwenye akaunti yake ya Instagram. Tanasha inavyoonekana yuko na mambo yake kabisa, yuko busy.
Yuko busy. Safi sana mdada fulani ambaye hana makuu kwa sababu yeye hatumuoni yuku, yani watu unajua kuna watu wanakuwa wanasema kwamba hivi Tanasha yuko hali gani huko sasa hivi, Hamisa na hali gani huko, lakini wote wa madada hawa
Yeah. Kwenye mapambano ya hapa na pale. Kwa angekuwa na yeye ni mtu ambaye ni wa kujazwa maneno, angekuwa ameshaweka kitu fulani hivi ambapo ukikageuza upande mwingine unaona kabisa huyu kapiga dongo, lakini mdada wa watu hana hizo.
Angekuwa kama kapiga dongo huyu maana yuko busy kabisa na vitu vyake, afu anajua ni vitu mambo tu hayapo. Unajua kwa sababu
Unajua huyu ndo anaonesha kwamba za yani ile real definition ya mtu ku move on.
Tanasha kabisa
Meaning halisi ya mtu ku move on ni kunyamaza.
ya kumove on ni Tanasha Donna Oketch, mfano wa madada wote ambao mnataka kumove on, mumwige Tanasha, mtaweza.
Ni mfano halisi wa madada wote. Mwigi kama hivi mnaweza sasa mtu anasema ati ume move on, wakati muda mwingine unataka mbona leo hajapost kwenye status yake ya WhatsApp?
Alafu au anajitumisha message kwa kukosea, anakwambia, anajifanya labda kwambia Mariam utanipisha basi ile kamera, alafu anatuma message kwako ili useme mimi ni Mariam, samahani nimekosea. Kumbe anataka tu sikia ataongea nini, amekumisi, yani ameshindwa kumove on, anaamua tu kukosea hata message. Nishakutumia sana hizo mbinu na mimi tumekorofishana, usinitafute kuanzia leo, najifanya natuma message ya kukosea. Na natoa hela mna.
Au unatuma pesa.
Kwa ex wangu ambao tumekosana,
Wewe ndio unasema kwamba unatumaga pesa kwa mtu ambaye hatamjui.
Mtu mpya ambaye nimempenda mpya, ila naogopa kumwambia nakosea kutuma hela. Namwambia tumia tu dada, hamna kesi, afu naanza kulia. Sema hela yangu kabisa nimetuma hivi hivi, Jack nikataa.
Lakini baada ya wiki moja anamwambia ni mimi niliyetuma hela.
Anakuwa ameshaingia line yeye mwenyewe. Nilituma hela, unasemaje? Nafanya biashara, unauzaga, natoa maharage kutoka Kampala napeleka Dubai. Vitu kama vile mtoto anaingia yeye mwenyewe, anaingia mkenge. Sasa
Lazima wanawake ukiambia swala zima la hela wako moto.
alafu kwambia nasafirisha mkaa nchi na nchi. Yaani ni Kenya, Kongo, Zambia, Malawi. Kwa sababu, yaani nifanye biashara kimataifa. Anauzaga mkaa. Ukimwambia anauzaga mkaa, sema wewe anauza mkaa mume wako, una akili wewe? Anasafisha nchi na nchi. Sema kumbe tajiri yule. Watu wazee na wenyewe wanapenda pesa.
Wanawake lazima wanapenda hela kidogo wanawake.
Kwa hiyo Tanasha yeye ame move on.
Ame move on.
Na hataki, yani si hataki hata kuwa anaongelea ongelea watu, japokuwa kwenye unajikuta kaposti vitu vingine, waanza kumwambia unajua kule Tanzania kuna nini? Kwenye kitanda chako unajua kuna nini sasa hivi? Kwenye kwa watu wanakuwa kwamba kwenye unajua sasa hivi kitanda chako kuna analalia Zari.
Ndio anakuwa anamwambia hivyo.
Analalia Zari sasa hivi. Sasa kilikuwa ni cha Mondi cha Tanasha. Kile kitanda cha Diamond, umeona? Na Tanasha alikikuta.
Kweli. Kweli.
Hata kama Diamond labda alinunua Tanasha, kuna vitu vingi alinunua Tanasha kiwepo, lakini vilikuwa ni vya Nasibu, kwa hiyo ilikuwa sio vya kwake. Tanasha amemove on, wala hataki mambo mengine kabisa. Umeona? Kitu kizuri sana. Mimi napenda.
Sasa hapa Tanasha bwana ameweza kuposti picha yake. Hii ni katika muonekano wake wa nyuma kidogo.
Yeah, sio kwamba ni mpya.
Yani hizi nguo. Yani huu ni muonekano wake wa nyuma. Hii picha nichagawahi kama kuiona hivi nyuma kule.
Okay. Kitambo.
Unaona kitambo. Unaona sasa amekuja kuposti huu muonekano alafu na kusema kwamba naweza kuwa kibinti fulani, yani katika muonekano wa kibinti, lakini vile vile naweza nikawa tomboy pia.
Okay.
Naweza nikasimama katika muonekano kimdada kizuri kirembo nini, kama ambavyo kila siku yake tuna data hapa, unaweza akaweka kimapaja fulani hivi.
Akaonekana tomboy wa kimdada Kwa manake akijiachia nini, una mtoto na unasema da, sasa mtoto kajiachia kingu. Kwa manake
Hivi kwa Tanasha sio kimbamba, sio
yule hamna. Hatuwezi kuwa kwenye kundi la kimbambao. Huyu ni mdada fulani ambaye anakaa
kundi la wembamba tumweke.
ayumo kabisa. Ni mdada fulani ambaye ana umbo lake, ana kaumbo kake ambao wengi wanaume kama mimi tunapenda.
Okay.
Tunapenda watoto kama hawa, mtoto kama mimi, wanaume lijali, tunapenda mtoto kama huyu, mtoto yani sio mnene, yani maana yake hata kama ikitokea kuna vita nini naweza ikamweka begani nikakimbia naye.
Kwamba wengi wanaume
Yani ni portable.
Huwaki nyuma, una mabegi
Na yeye anaweka begani, mwendo ni portable, tunasema easy to carry, yani ni mwepesi kubebeka. Sasa unakuta mdada mwingine ni unasema sasa mimi niko unamfunga kama unaweza kukimbia naye unamvuta chini.
Unaona?
Sasa wanene, lakini Tanasha mtoto mlaini huyo.
Sasa Tanasha baada ya kusema hivyo kwamba bwana yeye anaweza akawa kibinti fulani hivi katika mavazi ya kibinti, lakini vile vile anaweza akawa tomboy.
Kwa maana yake hapo
Unajua akiwa tomboy, yani tomboy ni mwanaume mwanamke mwanaume au mwanamke ambaye ana pigo za kianaume.
mwanamke ambaye ila za kianaume. Kwa hapo jinsi alivyovaa anaweza kawa anamaanisha ndo kitomboi.
Kitomboi.
Okay. Kwa hapo ndo
Sasa si ndio hivi manake unalia kipindi kwa Diamond ndo alikuwa sasa anavaga vaga hivi pia, akaanza kumwambia kwamba hivyo
manguo nguo masuruali ni watu wakaanza kusema nguo gani wanavaa huyo nguo gani? Huyo mwanamke gani?
hivyo ndo uwe na star mkubwa.
Wewe mkubwa afu unavaa hujui hata kuvaa, wanavaa ovyo ovyo.
Uko na star mkubwa unavaa hivyo.
Maisha ya mtu na mwingine ya nini? Kwanza huyo kaishi Ulaya huyo.
Sasa watu wakaja bado tena wakaja hawa watu waliomtukanaga Tanasha wakasema Zuchu anamwiga Tanasha.
Anavaa kama Tanasha. Ona hivyo viatu.
Kwa kumbe Tanasha alikuwa anafanya kinaonekana kitu cha hovyo, lakini kumbe kuna mastaa wanapenda.
Sasa walikuwa wanawishi kuishi kama yeye. Kama Zuchu yale masuala yake anavaa ile suruali ile kubwa ile afu limechanika chanika. So lile si ni tomboy, sijui ni nani. Zuchu naga na mapigo yake. Pigo, Zuchu akiamua anaweza akakupoteza kabisa, unashindwa kumuelewa ni nani.
Zuchu hadi aka anamlaumu designer anasema Noeli.
Sema Noel unampoteza mtoto wa watu.
Noeli.
Hiyo ni suruali kweli ya kuvaa, binti wa watu, mtoto wa Kiislamu.
Tanzania nali suruali Tanzania gunia la kunalia kuchujia unga.
Hatari sana. Bonge la suruali yani.
Nali ile nali kingio la unga la mashindani.
Ni bonge la suruali. Bora hata kingio ile sasa ni pazia sijui si nini. Ile sio nguo ile. Zuchu alivaa bonge la suruali afu limechanika chanika, yani bonge la ndonga inaitwa.
Sasa hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba one and only Donna. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba art in its definition. Kwamba art in its definition. Hapa huyu ni Shiko Media. Huyu hapa Tanasha Donna Oketch akaja akamwekea alama cha nini hiki ndugu yangu?
Kipepeo sijui mwanamke kipepeo.
Yani hiki mwanamke kipepeo au mwanamke amevaa vazi la kipepeo au ni mwanamke kipepeo?
Mwanamke kipepeo. Waga tunajua wanawake tunaitaga vipepeo.
Tanasha na yeye bwana anatuchanganya kidogo. Huyu mwana
Wapambanaji wote wanawake.
kwamba wanawake tunaitaka kwa maana yake hata wewe ni mwanamke.
Mwanamke mpambanaji.
Kuwa makini na maneno yako.
Wanawake wote tunawaitaga vipepeo. Au umesikiaje ndugu yangu?
Mimi nasikia wanawake wote tunaitaga vipepeo.
Hapana, tunawaitaga vipepeo.
Kumbe wanawake wote?
Tunawaitaga vipepeo.
Kidogo mimi nidhania msera wangu tena imekuwaje tena?
Wapambanaji. Hapana.
Kwa sababu kwamba mwenye shobo kajiweka kwamba kajibiwa komenti yake, wenye kihelehele kwamba unataataa katafute shughuli yako huko. Ana maana gani huyu?
Mwenye shobo. Au Mange Kimambi kajibu au nani? Sijui sisi.
Okay. Sawa, nimeelewa. Kuna comment huku hivi juu ilikuwa inasemaje? Shiko Media sasa amekuja kusema kwamba art in its definition, si ndivyo?
Okay.
Hapa naona Tanasha akaja akaweka kwamba akaweka kialama fulani kama cha bombomu hivi na kipepeo hicho na mtu kama anacheka. Sasa kuna huyu hapa anaitwa Mistaken. Akaja akasema kwamba Shiko Media acha shobo.
Okay.
Unaona sasa huyo ndo akaja akamwambia kwamba mwenye shobo kajibiwa komenti yake, wewe mwenye kihelehele katafute shughuli yako huko.
Mwenye shobo kajibiwa. Okay. Kwa maana yake Shiko Media mtu mkubwa kabisa.
Media mtu amemtengenezea ngoma nini anatarajia kufanya mpaka album.
Mtu Magoma Shiko Media, Shiko Media akafanya star alafu eti anamuita mwenye shobo.
Alafu wewe unatoa shobo.
Shiko Media kabisa na shobo. Wakina Silei wanamheshimu.
Eti Shiko Media kabisa na shobo.
Aslay anasemaga Shiko Media ni mtu ambaye magoma yangu mimi napenda sana nitengenezee yule mshikaji. Afu namuita superstar yule.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.